Ebana, leo hii kwa mara ya kwanza kabisa Watanzania wamepata kufahamu lile jambo ambalo Tanasha Donna ametuficha zaidi ya miaka 4. Unajua Tanasha pamoja na msanii Diamond Platnumz waliachana 2020 pale, na baada ya hapo Tanasha Donna ni kama alikuwa ametulia sana, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba katika kitu ambacho Tanasha Donna amewahi kupitia maumivu makali kabisa, basi ni jambo hili la kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile Tanasha Donna alikuwa na matarajio mengi sana, pengine alihisi kwamba yeye ndio mwanamke wa mwisho kwa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, Diamond Platnumz aka move on licha ya kumbadilisha Tanasha Donna dini moja kwa moja kutoka kwenye dini ya Ukristo na kuelekea kwenye dini ya Uislamu. Lakini pia sio hivyo tu, Tanasha Donna alishapata mtoto na Diamond Platnumz. Hivyo Tanasha Donna alipata maumivu makali sana, na inasemekana kwamba kimoyomoyo akasema kwamba next time hawezi kabisa kuachia mahusiano yake hadharani, kwa sababu inasemekana kwamba mahusiano ya hadharani yanakuwa hayadumu, na ndicho kilichomkuta Tanasha Donna mwaka ule 2020. Sasa leo hii Tanasha Donna amesema hapana, lazima niwaoneshe huyu mwanaume, siwezi kumficha kwa sababu ana kila aina ya sifa ya kuitwa mwanaume na vitu kama hivyo, na huyu ndio mpinzani wa Diamond Platnumz, na huyu ndiye mrithi wa Diamond Platnumz ambaye ameonyeshwa hadharani kabisa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kujua kwamba siku moja Tanasha Donna akipata mwanaume, huyo mwanaume atakuwaje, kwa sababu Tanasha tunamjua vizuri kabisa, ni mwanadada mzuri na bado anavutia vizuri kabisa. Hivyo kila mmoja alikuwa na hamu kuona kwamba mpenzi wa Tanasha Donna atakuwaje, na tumesubiri sana. Unajua kuna story ambayo ilisemekana mwaka jana kwamba Tanasha Donna anatoka na msanii wa Nigeria anaitwa Omah Lay, na kuna video, kuna picha mbalimbali kwa mbali kabisa tulikuwa tunamuona kweli Tanasha Donna akiwa na Omah Lay, na kuna kipindi Omah Lay alikuwa anampost kabisa Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo Tanasha hajawahi kumposti mwanaume, na sisi wa Tanzania tukawa tunasubiri kwa hamu kabisa kuona siku hiyo itakuwaje. Sasa kupitia Snapchat ya Tanasha Donna kuna hapa picha mpya kabisa ametupostia huyu jamaa gentleman, na ukimwangalia vizuri huyu jamaa utaona ni kama anaendana sana kuwa na Tanasha Donna. Huyu ndiye ambaye inasemekana kuwa mpenzi mpya wa Tanasha Donna, kwa sababu juzi hapa amemposti na hajaandika caption yoyote, lakini siku ya jana yake moja kwa moja Tanasha Donna aliposti video yake na akasema kwamba mpenzi wangu ananipenda kweli kweli. Hivyo sisi wa Tanzania tukawa tunajiuliza kwamba mpenzi huyu ambaye Tanasha Donna anamwongelea ni nani? Kuna wengine walihisi kwamba pengine ni Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini leo hii tumepata jibu zuri kabisa kwamba Tanasha Donna amepata mwanaume mpya, na huyu mwanaume amemposti, na hiyo ndo picha ambayo ya mpenzi mpya wa Tanasha Donna. Huyu jamaa anaonekana si Mtanzania, ukimtazama vizuri kabisa sidhani kama ni Mtanzania au ni mtu wa Kenya kwa sababu ya jinsi alivyo, na hamna hata mmoja ambaye amemgundua hadi sasa hivi kwamba jamaa huyu anatokea wapi. Basi hapo chini kutana kwa pamoja, na utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na mpenzi huyu mpya kabisa wa Tanasha Donna. Asante sana na nikutakie siku njema.